Shaitani laini rajim. Bifadlillahi, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, assalamu alaikum ayuha al-ikhwa wal akhwati wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu ukarimu wa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupitia khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutbatu Shaabania. Leo twaenda katika mada ya dua, kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa dua. Tukiendelea vile vile na khutba ya Mtume akasema, wa duaukum fihi mustajab fas'alullaha rabbakum, na dua yenu katika mwezi wa Ramadhani ni yenye kujibiwa. Kwa hivyo muombeni Mola wenu, muombeni Mwenyezi Mungu Mola wenu. Kwa nini ikawa dua katika mwezi wa Ramadhani ni inajibiwa zaidi kushinda katika miezi mingine? Kwa sababu kama tulivyozungumza nyuma, kwa kuwa mwezi wa Ramadhani umetukua sifa za kipekee ambazo hakuna katika miezi mingine. Dua ni katika ibada muhimu sana. Adduau silahul mu'min, adduau mukhul ibada. Dua ni silaha ya mu'min. Dua ndiyo injini ya ibada, kwa sababu mwanadamu katika ibada muhimu sana ni dua, ni kusoma dua na kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuelezea kwa kuwa ud'uni astajib lakum, niombeni dua mimi nitakuwa ni wenye kuwajibu. Kwa hivyo katika muda muhimu sana, katika mwezi ambao ni mzuri zaidi katika kusoma dua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndipo utakuta ulama na wanazuoni wetu wamepanga adhiyan mukhtalifa, kando na zile dua za kila siku zinazojulikana kama dua ukumaili Lailatul Aljumaa, usiku wa Ijumaa, dua utawassuli na dua zingine. Lakini katika mwezi wa Ramadhani kuna dua zaidi ya hizo, kama dua uliftitahi. Dua uliftitahi ni katika dua bora sana inayosomwa kila usiku wa mwezi wa Ramadhani, na Muislamu wakati anapoisoma dua hii katika mwezi wa Ramadhani kila usiku, ina maana kwa kuwa kuna siku moja ameisoma hiyo dua katika usiku wa Lailatul Qadr. Kama tulivyozungumza nyuma, kwa kuwa Lailatul Qadri ni usiku uliofichwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ijapokuwa ulamauna wamekuja kueleza kwa kupitia riwaya na ahadithi almarwiya ambazo kwamba zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zingine kutoka kwa aima wetu, ni kwa kuwa katika tarehe 19 ya mwezi wa Ramadhani na tarehe 21 na tarehe 23, zaidi hizi huitwa Layali al-Qadri, na usiku wa Lailatul Qadri hutarajiwa zaidi katika siku hizi. Lakini kimsingi ni kwa kuwa huu usiku ni usiku wowote ule ambao umefichwa miongoni mwa nyusiku zote zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika siku tatu hizi wanazuoni pia wamepanga ihyai, na katika ihyai kuhuisha hizi Layali al-Qadr Kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ambayo ni ya kimsingi inayopatikana katika kuhuisha hizi Layali al-Qadri ni kusoma zile adhiya mukhtalifa. Kumepangwa dua mfano kama dua Ujawshanil Kabir inasomwa katika Layali al-Qadri. Kuna dua mfano kama dua Makarimil Akhlaqi inasomwa katika usiku hizi za Layali al-Qadri. Dua Tauba pia ni katika dua inayosomwa. Dua Abi Hamzi Thumali pia ni katika dua zinazosomwa katika hizi siku ama haya mausiku ya Layali al-Qadr. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua, na dua kuna sharuti zake za kujibiwa. Siku zote wewe kama mwanadamu waweza ukawa wamuomba Mwenyezi Mungu lakini huoni majibu yoyote. Pengine moja katika tatizo ambalo limefanya dua yako isijibiwe ni kwa kuwa wewe hukuzingatia sharuti na vigezo vya dua kama ile. Moja katika hadithi ambayo imepokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kulikuwa kuna mtu alitoka katika safari. Safari yake ilikuwa ni ndefu sana, akawa yuwasafiri kutoka mahali kwenda mahali pengine, na ni safari za zamani za kutumia pengine ngamia ama kutumia farasi, kutumia vipando. Mtu kama huyu alikuwa amejaa vumbi katika mwili wake, katika nguo zake, katika uso wake, huko akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe hiki. Lakini Mtume asema wa mat'amuhu haramu, mtu huyu chakula chake siku zote hula ni cha haramu. Aende akaibe, aende akadhulumu, aende akafanye kazi ambazo kwamba hazistahiki kazi kufanywa ili apate chakula. Chakula kile akitumie ni chakula cha haramu. Wa mashrabuhu haramu, kinywaji chake anachokunwa pia ni cha haramu. Kisha yeye mzima ameenea haramu, haramu yeye mzima. Fa anna yustajaba lah, mtu huyu atajibiwa vipi dua yake? Na haya ndiyo matatizo tulionayo sisi. Sisi kwa kuwa ni Waislamu, kwa kuwa twajifanya kwa kuwa ni waumini, sisi twatosheka na kufanya lile ambalo kwamba tumeamrishwa na Mungu kulifanya. Utamuona mtu mashallahu khamsu salawat, utamuona mtu kufunga, hufunga siku zote, mwezi wa Ramadhani yeye haati kufunga, amali anafanya, lakini njoo umwangalie katika maisha yake anayoishi sasa. Utamkuta mtu siku zote huko katika riba. Yeye huingia kwenye mabenki haya, akiingia kwenye mabenki haya, akikopa huku, maloni yako na mariba, hiki kina riba, hiki kina hiki, bila kujali chochote. Isitoshe, mtu yuwafanya biashara, katika biashara anazozifanya yeye anadhulumu, kudhulumu watu, anafanya ghushi, hapimi katika biashara yake vizuri. Wailul lilmutaffifina alladhina hum idha iktalu ala nnasi yastawfun. Mwenyezi Mungu asema maangamivu makubwa ni ya wale wenye kupunguza katika mezani. Wakati anapopima sukari ile, basi haifiki wezani wa kilo moja. Gunia la kilo 20, yeye ataka kutoa sukari auze kilo 25. Huyo anaduka na hufanya kazi hizi za ghushi, kisha baadaye atafunga duka lile, kutadhiniwa, ataenda kuswali. Yeye huona Uislamu uko kwenye swala peke yake, lakini Uislamu hauko katika kujiepusha na mambo ya haramu. Kwa hivyo shida kubwa ama kiziwizi kikubwa chenye kuzuia dua dua kama zile ziwe hazijibiwi na Mwenyezi Mungu Ni kufanya mambo ya haramu. Kwa hivyo Mtume akasema kwa kuwa mtu kama huyu vipi atakuwa yeye yuwamuomba Mwenyezi Mungu? Wa mat'amuhu haramun, chakula chake ni cha haramu, mashrabu haramu, kinywaji chake cha haramu, bali yeye mzima imeenea haramu kwake yeye. Kwa hivyo hakuna dua yoyote ambayo kwamba ataweza kupokelewa na kujibiwa kwake. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani tupatilize nafasi hii ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kipindi muhimu sana kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad katika hini khutba ya Shaaban, asema warfa'u aydiyakum biddu'a, nyanyueni mikono yenu kwa dua kumuomba Mwenyezi Mungu, fi awqati salatikum, katika nyakati za swala zenu. Wakati unaposwali hakuna muda mzuri ambao mtu atakuwa ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu zaidi ya Ramadhani. Na katika Ramadhani hakuna wakati muhimu kama wakati wa swala. Ule wakati wa swala, baada ya swala kuna dua ambazo kwamba yafaa uombe. Ndani ya swala, wakati unaposujudu sijda ya mwisho, omba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, na dua iwe na khushui, dua iwe na khudhui. Usimame mbele ya Mwenyezi Mungu huku ukiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil khushui wa tadhallul. Kitu kingine ambacho kwamba ni matatizo makubwa katika dua, mara nyingi sisi huomba lakini hatujui tunachokiomba. Hatutaki kusoma na kujifunza. Wakati wewe unaposoma kila siku, tuseme ya Alhamisi usiku wa Ijumaa wasoma dua Ukumeili, miaka mingapi wasoma dua Ukumeili? Wajua ile dua Ukumeili yazungumzia nini? Sasa ni la kushangaza, muombaji ameenda kwa mtu kuomba kitu na yeye mwenyewe hajui anachokiomba. Sasa watu hukusanyika, basi kukasomwa tu dua, lakini mtu hajui kwa kuwa hii dua naomba nini. Kwa hivyo kuna umuhimu pia zile dua ambazo kwamba sisi twazisoma, hususan zile dua ambazo kwamba za kariri katika maisha yetu, dua Ukumeili, tawassuli, taqibati swala, zile dua baada ya swala, salatu dhuhraini, alfajri, maghribaini, salat, zile dua za kila siku pia hizi ni muhimu sana. Kuwe kuna mafundisho misikiti ya Waislamu waeke durusi za kufundisha hizi dua, kwa sababu hizi dua ndani yake kuna elimu kubwa sana binadamu huipata. Kwa nini Al-Imamu Zainul Abidin akatunga kitabu cha dua Sahifatu Sajadia, ambapo ndani yake ni dua lakini kuna elimu kubwa ambayo mtu ataipata. Kuna durusi na kuna masomo ambayo utayasoma kwa kupitia dua. Ukijifunza tu dua Ukumeili kuanzia mwanzo mpaka mwisho na ukafahamu Al-Imamu Ali bin Abi Talib wakati anapomuomba Mwenyezi Mungu, amuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia uslubi gani na amuomba kitu gani, bila shaka wakati unapoisoma ile dua utaweza kuwa na khushui na tadhalluli. Ile khushui itajengeka kwa wewe kuifahamu ile dua. Kwa hivyo katika swala la dua kuna umuhimu sana hizi dua tunazozisoma sisi pia tujifundishe, tushike mashekhe na kupangwe nidhamu na durusi ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kufundisha watu namna ya hizi dua za maanisha nini, wakati unapoomba unaomba kitu gani. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumesema kwa kuwa ni mwezi wa dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akitujibu zaidi dua zetu wakati tunapomuomba Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kushinda vile tunavyojibiwa katika miezi mingine. Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo sisi twahitajika tuipatilize nafasi kama hii. Hii ni ofa ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume awaambia katika khutba kama hii, wa duaukum, na dua zenu, maombi yenu wakati mnaponyanyua mikono yenu kumuomba Mwenyezi Mungu, Fihi, katika mwezi wa Ramadhani, mustajabun, ni wenye kujibiwa. Kwa hivyo tuende katika vikao vya dua katika mwezi kama huu, na tuache kuweka vikao ambazo hazina maana, vikao vya kuteza karata, vikao ambavyo vya kuteza makera, kila michezo ambayo kwamba haina maana tuiweke katika mwezi wa Ramadhani. Minal asafi shadidi, huu ni mwezi wa kupatiliza kwa ibada na kuingia misikitini kwenda kujumuika na waumini katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Sisi tutumia usiku katika kufanya mambo ambayo hayana faida katika jamii zetu. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuweza kuupatiliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusoma dua, hususan kama tulivyosema katika nyakati za swala. Mtume asema warfa'u aidiyakum, nyanyueni mikono yenu, kwa sababu pale ukiomba dua ule mkono kuinua ni moja ya kuonesha kwa kuwa kuna khushui fulani, ni kitendo cha kuvuta ile khushui. Wakati dua yako unapoisoma uisome kwa khushui. Fi awqati salatikum, katika nyakati za swala yenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatilia taufiki na atatutilia taufiki katika dua zetu wakati tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutujibu. Wasalam, na mpaka hapa tutakoma, na Mwenyezi Mungu atajalia minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.